Ndugu mtazamaji, karibu kwenye MIFA TV. Nahisi unaendelea vizuri. Furaha yangu ni kuona una afya njema ili kuweza kutufuatilia na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea duniani. Leo tariki 7 Mai 2025, basi mchakato wa kumchagua papa mpya aweza kumpata papa mpya umeanza rasmi, na utakwenda kujua kwa upana zaidi ni vitu gani ambavyo vinaendelea huko Roma ukiwa na sisi MIFA TV. Na hivi ngoja tukupatie vitu sita ambavyo huenda ulikuwa hujui kuhusiana na Papa Francisco ambaye aliyepita. Utakutana na mtangazaji hapa na atakuelezea kila kitu ambacho kinaendelea. Ya, karibu kwanza umsikilize kidogo. Asante. Ya, ndugu mtazamaji, karibu kwenye MIFA TV. Habari za mida. Mtangazaji wako ni William Ebisampewi Latan aka Money Magnet, ni Baba Sita kama vile wengi wenu mnavyojua. Ya, siku ya leo nimekuletea taarifa ambayo ni ya marehemu Papa Francisco. Utakwenda kujua mambo sita ambayo watu wengi walikuwa hawayajui kabisa, na nina imani hata wewe unaniangalia hapa kwa sasa hivi hukuwahi kuyasikia, aidha ulikuwa huna ufahamu nayo. Kwanza Papa mwenyewe ni papa wa kwanza kutokea Amerika ya Kusini ambaye amehudumu kwa miaka 12. Na jina kamili anaitwa Jorge Mario Bergoglio. Yeye ni mtu wa kwanza kutokea Amerika ya Kusini kuhudumu kama mkuu wa kanisa Katolika. Na hiki hapa ni kitu cha kwanza ambacho ulikuwa hukijui kuhusiana na papa huyu Francisco. Papa Francisco ni raia wa Argentina, alikuwa raia wa Argentina kwa maana ameshafariki tayari. Hakuwahi kutembelea nchi yake ndani ya miaka 12 ambayo alikuwa mhudumu, ambaye alikuwa akihudumu kama vile papa mkuu wa kanisa Katolika. Yani hakuwahi kwenda kurudi nyumbani kwao kwenda kufanya ziara, ila alikuwa na ziara kwenye nchi jirani ambazo ni Brazil na zile nchi ambazo ziko karibu karibu, ni takriban nchi 4, ila hakuwahi kwenda nchini kwao ambako ni Argentina. Hicho hapo ni kitu cha kwanza ambacho kilileta sintofahamu na watu kuanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Papa na kwao sehemu ambako alipotokea ambako ni Argentina. Kitu cha pili ni kwamba Papa Francisco aliwahi kuwa bouncer, yani aliwahi kuwa mtu ambaye alisimama nje na kuweka amani, yani kulinda amani kwenye baa za usiku. Akizungumza na kanisa huko Roma, aliwahi kuweka wazi kuwa yeye alikuwa ni mfagiaji na alikuwa mfanyakazi kwenye baa ya usiku. Ya, hicho hapo ni kitu cha pili ambacho ulikuwa haujui kuhusiana na ambaye alikuwa papa wa kanisa Roman Katolika. Kitu cha tatu ambacho ulikuwa hujui ni kuwa papa alikuwa shabiki wa San Lorenzo de Almagro. Alikuwa akipenda sana mpira na kitu kama hicho kilipelekea mpaka mechi za ngazi ya juu nchini Italia ziliahirishwa kutokana na kifo cha Papa Francisco. Kwa kupenda kwake mpira na kuonesha heshima kwa papa huyo, basi mechi ambazo zingetakiwa kucheza Jumatatu ya Pasaka ziliahirishwa. Yep. Kitu cha nne ni kuwa Papa Francisco alikuwa akipenda kusafiri kwa basi. Wewe unaweza ukajiuliza hivi Papa ambaye ni mkuu kabisa wa ngazi za juu wa Roman Catholic ingekuwaje tu aweze kupanda basi? Kwa nini apende usafiri wa basi? Lakini Papa alikuwa akijiweka kwenye maisha ya kawaida na kujiona sawa na watu wengine. Huenda angepanda magari ya kifahari, magari mbalimbali ambayo tunayajua ambayo yanagharimu pesa nyingi, ila Papa yeye alikuwa akipenda kusafiria basi kwa kuwa alitaka usawa kwa watu wote. Ni papa ambaye alikuwa akionyesha upendo wa hali ya juu. Yeah. Kitu cha tano ni kuwa Papa Francisco alikuwa ni mcheshi. Pamoja na hoja zake ambazo alikuwa akizitoa zilikuwa zinaonyesha ni jinsi gani alikuwa akitaka watu wafurahi, watu wajisikie huru. Na mwaka jana, mwaka 2024 programu iliandaa zaidi ya wachekeshaji 100 kutoka nchi 15 na kwenda moja kwa moja mpaka Vatikano ili kuendelea na programu kama hiyo ya kuchekesha. Inaonyesha ni jinsi gani alikuwa ni mcheshi. Ya, kitu cha sita na cha mwisho ambacho ulikuwa hukijui kuhusiana na Papa Francis ni hiki. Kata.
Papa Francisco alikuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii na mtandao wa Twitter ambao kwa sasa unaitwa X, alikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 18 ambao walikuwa wakimfuatilia, I mean followers kwenye mtandao wa X ambao zamani ilikuwa ikiitwa Twitter. Na Papa aliwahi kunukuliwa akisema kuwa mtandao ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So aliamini kuwa mtandao ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekileta kwa wanadamu ili kutuunganisha watu kuwa kwa pamoja kwa kitu kama hicho. Ya, nahisi hayo ndiyo mambo ambayo nilitaka nikwambie siku ya leo, na ulikuwa huyafahamu na wenda ulikuwa ushapata kuyasikiliza kutoka sehemu tofauti tofauti. Basi MIFA TV tuliona tusikuache nyuma, wenda ulikuwa hujayasikiliza pia, basi tumekuletea siku ya leo ili uweze kujua ni maisha gani ambayo Papa alipitia na watu wengine walikuwa hawajajua. Mtangazaji wako ni William Ebi Sampewe Latan aka Money Magnet, ni Baba Sita. Tufuatilie hapa kwenye MIFA TV, subscribe, like na kushare ili uendelee kupata maudhui tofauti tofauti. Unaweza pia ukatufollow kwenye Instagram na TikTok ambako tunatumia MIFA TV. Ya, asante sana. MIFA TV ndiyo dawa ya furaha uliokuwa ukitafuta kwa wakati mrefu. Asante sana kwa kutufuatilia. Chao.